Kuna giving ingine inaitwa sharing. Vile tunaweza kusanya mali yetu hapa hivi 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 hivi. We share together. Sharing pia we share knowledge. Praise the Lord. Kuna aina ingine ya giving inaitwa granting. Granting ni vile you can grant a permission. Upatie mtu permission. You can grant a forgiveness. Forgiveness pia ni part ya giving. Hizo nitafuatilia baadaye, lakini kuna ingine nataka niongee siku ya leo inaitwa presenting. Sema presenting. What do we present? We present to the deity. Mwathani arogocwo. Donating, sharing and what? We share with the people. But when we come to presenting, we present to God. Praise the Lord. Presenting, we present kwa yule ya kwamba huwezi, hakuna kitu unaweza mpea ubadilishe maisha yake. Sasa hii nikipea Reverend so moja, hiyo inaweza badilisha maisha yake. So vile naweza kuja mbele yake ni kupresent Lev shika so I'm happy for being my spiritual father. That is what is presenting. Mwathani arogocwo. And that is why we fail to receive our blessings from God, because we never present ourselves before God. We take it as a giving. Ni kama tunapea Mungu sababu yeye ni maskini. God forbid. Mwathani arogocwo. Saa hii Reverend akiomba Mungu nipe so moja. Mungu atumie Baba Waititu. Wewe uko na so moja? Nitakurudishia hiyo. Reverend omba Mungu akupe so moja. Na tuseme mimi ndiye Mungu saa hii. Ni kwa mfano eh? Haya.
Ngai tũma mũndũ ahe igana.
Ninong'onezee Baba Waititu. Baba Waititu. Sababu nimekubariki na biashara. Si unakumbuka faida ya jana? Bariki mchungaji na so moja. Hiyo ni yangu, nitamrudishia. Hiyo ime Lev ameomba nani? Mungu. Si ndio? Mungu ametumia nani? Waititu, si ndio? Huyu sababu amepewa, anafaa kufanya nini kwa hiyo so moja? Kupresent something, kwa sababu hawezi pea Mungu so. You cannot move God with your 100, but you can present something to show God, I recognize that you are my giver. Nimetambua wewe ndio umenipea. Kwa hiyo so, what can you present before God? Kwa hiyo so, kitu ya kwanza anatoa ka 10 bob. Uko na ka 10 bob? Toa. Haya, imagine Mungu amempea ngapi? Na yeye ile 100 kwa Mungu ni kitu. Hii 10 kwa Mungu ni kitu. Kwa hivyo yeye atakuja kurepresent na kusema Mungu, nashukuru kwa sababu nimetambua wewe ndio umenipe. Hii ni tithe, mchungaji, weka tithe. Ndio hiyo, weka hapa, weka hapa tu, hakuna shida. Weka hapo tu. Nikuulize, nikupea amepea Mungu. Hiyo ni kitu inaweza gusa Mungu kweli? Amefanya presentation. Amen. Kuna kitu kingine anafaa kufanya. Offering. Na wacha nikuambie, offerings is more than tithe. Unaelewa hivyo? Tithe ni 10%. But offering is more than, kwa sababu ni kitu ya kuonyesha I am happy. What you have done to my life, it is more and more than this. Praise the Lord. Kwa hivyo kama umefurahia kwa Mungu kukupea so moja, present an offerings. Na sio hivyo hivyo. You come before God and say, my God, I recognize wewe ndio umenipe, ndio nimekuja. Kwa sababu si hakuna kitu naweza kukupea ndio nikusaidie my father. No, but I can present an offering, kama ni kubwa ama ni kidogo, to recognize ya kwamba nimetambua wewe ndio umenipe. You are the one who have given me. That is the heart of a giver. Nataka toa offering na uambie Mungu kitu. Nimetambua wewe ndio umenipea. Now,
Mungu ni asanti kwa sababu umenipea, na ninajua ya kwamba ninatoa sadaka ya kujionyesha kwako ya kwamba nina furaha na kushukuru kwa sababu umenitendea.
Tupigie Bwana makofi.
Now, when you recognize that God is the one who has given you, that is presentation. Twanyitana. Najua watu wengi wanasemaga ndathi kũhe Ngai mũhothi. You cannot give God. Even when we go before kings, kama president, what can you give a president? You can only present. Present. Kama yule alipelekea Kindiki kuku. Do you think that moved Kindiki kwa sababu yeye hana kuku? Aliona moyo wa mtu ambaye amenipenda na hana kitu, amekuja kurepresent mbele yangu, ananipenda na kunipea kuku. What moved Kindiki mpaka wakati yule jamaa aliinuliwa, Kindiki akasema hapana. He was moved because yule mtu alipresent his heart. When you give tithe and offering, you present your heart before God, showing that I recognize my Father, you are the one who has given me. Mwathani arogocwo. Now, failing to do this, it shows ignorance. Madharau. Imagine, tuseme Rev hana simu na hii, lakini utarudisha. Tuseme hana simu na ameishi akiomba Mungu ati Mungu nipe simu na nimletee achukue, lakini sitawacha hapo. Haya, akiichukua naendelea tu na kawaida kutumia. Hata mwenye alileta hakumwambia asante, hata hakumwambia Mungu ni asante. Unaweza semaje kuhusu huyo mtu? One thing, that man is ignorant, very stubborn and very proud. Ni mtu mwenye ako na maringo, ako na nini, hana shukurani, na ni mtu stubborn, mundu munanu. Mwathani arogocwo. So when we present before God, we show our love, we show our recognition ya kwamba my Father, nimetambua ni wewe, ni wewe, ni wewe. Praise the Lord. Kama wewe ni mwanadamu, kama umeoa ama umeolewa, bwana yako akikuletea kakitu, si anakuonyesha I recognize you are my wife, si wewe hufurahia. Praise the Lord. So giving kwa njia ya presenting, we do it to the King, we do it to our God as a recognition ya kwamba nimetambua wewe Mungu niwe umenipea. For example, na mchungaji unikubalie tufanye hii. Wakati tutaingia kwa hii church, me I don't expect, si ni matendo ya Mungu. Wacha nikwambie, tukiambiwa tutoe pesa Baba Itito tujenge hii kitu ya aina hii, wacha hivyo, uko na bue mbili tatu, tunaweza maliziwa bue zikiwa zimejaa kwa, si ndio? Lakini Mungu ametukibiza pa kanisa ndio hiyo, ni kama kumea ilimea. Men, si tunaweza ona aibu sana tukiingia kwa hii kanisa ati tuambie mchungaji omba sasa tuanze bila kupresent our recognition to God, bila kupresent ya kwamba Mungu, mimi hata kama nitasomea hii leo nimetambua hii ni matendo ya Mwathani arogocwo. Ni mjinga gani anaweza ingia tu hivyo na aendelee na kusavu na bila kuambia Mungu mimi nimetambua ni wewe. Ukikosa kufanya hivyo, labda sasa tuseme kuna mwingine ambaye unatambua alite, lakini kama ni Mungu, hata wakati tutaingia kwa hii church, unajua mambo mengine ya kiroho ni kama ujinga kwa watu ambao hawajui. Usikubali kuingia na kusomea hii kanisa kama hauna kitu kwa mkono wako. Waambie Mungu, I recognize this is you are doing and I connect myself with this kind of speed anointing. Mwathani arogocwo. This came from nowhere. And that is what we call faith. Faith ni kitu inakuja from nowhere na unaipata inakuwa hapo. Reverend huwa anasema ukiwa na uga kwa nyumba na uwe na njaa useme Mungu naomba chakula, na unajua uga, that is not faith. But when you pray for a uga and you don't know where it is, you have no uga, that is what we call faith. This is the faith. Do not accept to enter to this kind of faith empty-handed, bila kitu ya kupresent mbele za. Hiyo imekuwa ngumu sana.
Ni wangapi wanaelewa hiyo? Karosi, unasikia hiyo? Hatupei Mungu, but we present. Karo alikuja na bahasha wakati wa her child dedication. Praise the Lord. Tuseme hata Karo alitoa 10,000. Is that worthy that child? Anaweza sema sina deni ya Mungu, nilimpea mtoto na mimi nilimpea 10,000. Kuna mtoto wa 10K. Hiyo ni example, si ndio? She came to present. Mungu, kuna kitu naweza kukupea ufurahie ukiwa mbinguni. Hey, Waititu amenipea so. Hapana, but I come to present mbele ya watu, mbele ya ulimwengu wa kiroho, kuonyesha mimi ninatambua wewe ndio umenipea. Mwathani arogocwo. Even tarehe 6 wakati wa harambee, because of this faith, because of this miracle, wacha tukuje we present. Na kuna kitu mimi huwa nafanya. Mimi huwa sitoi kitu nikinyamaza tu hivi hivi. Ati nilisema nitapeana 5,000 nikuje nirushe na niende. Hapana, nakuja mbele za Mungu na hiyo kitu nainenea sana. Naambia we bahasha ya kwamba nime recognize we Mungu ndio umenipea. Number 2, I want more and more. Najua ulinifikisha hapa kwa 10,000, lakini najua unaweza nifikisha hata kwa milioni. Mwathani arogocwo. Our offerings, our presentation before God, it is speak kwa madhabahu ya Mungu. Huwa inaongea kwa madhabahu ya Mungu. Pale zamani watu walikuwa wanatoa ibada kupitia itakuwa atia ubani, ufani inaitwa aje? Zinaitwa kwa Kiingereza incense. Walikuwa wanachoma. Si walikuwa wanachoma wakiamini ya kwamba ile moshi itafikia Mungu, si ndio? Nayo ile ubani sisi huwa tunatoa kwa sababu hatutoagi life. It is our present. Are we together? Si unataka Mungu asikie vizuri? Manukato. Manukato is our presentation before God. Mwathani arogocwo. I remember there was a time nilitafuta pesa, nikatafuta pesa, nilikuwa nataka kununua machine ile ya kusukuma ya kukata nyasi. Na ile machine mzuri nilikuwa nimeona ilikuwa ya 50K. Hii ni example. Ikafika ni harambee fundraiser. Reverend akasema kila kiongozi 20,000 nini nini nini, nikasikia hey. Na saa hiyo sijafikisha ile ya kununua mashini, niko na hiyo 20 kwa juu. Sasa na yeye ameingilia wapi? Na ameingia saa ngapi? Nataka kuharibu maono yangu ya kununua lawn mower. Lakini nikasikia Mungu amenisukuma. Nikasema sasa, nikaambia my wife, hii kitu hata kama tumeng'ang'ana kuweka, hii napeleka hii 20. Naye my wife akasema hata mimi nitaongezea kama 10. Praise the Lord. Tulifanya hiyo kama na tuling'ang'ana sana ndio tufike hiyo kiwango. Wacha nikwambie, we came and present before. 1 week later, sema 1 week. Kuna tajiri moja mimi nakuaga raida wake, ananituma nipeleke check, nipeleke dini. Akaniuliza, na mbona kama siku hizi nikikuita hupatikani haraka? Nikamwambia pana, nilibadilisha kazi, nikaanza kazi ya landscaping and the rest. Akaniambia Akaniambia kuja kwa ofisi. Akaniambia enda kwa store uangalie kama hiyo mashine itakusaidia. Praise the Lord. Nikaenda nikapata lawn mower hata zaidi ya ile nilikuwa natarajia kununua. Akaniambia chukua hiyo, enda fanya kazi nayo. Praise the Lord. Nilitoa 30, 20, lakini nikapewa kitu ya 50 and above. Praise the Lord. Why? Kwa sababu wakati nilikuwa na present mbele ya Mungu, moyo wangu haikuwa ati mchungaji atakula. And this is what spiritual people do. Kama wewe ni mtu wa kiroho, every time you present your gift, ondoa huyu mbali sana. Praise the Lord. Kwa sababu it is God's protocol and order. Are we together? Mama yetu sahi hayuko, tuseme kama hayuko.
Na inataka kumpea hii simu. Nitafanya namna gani? I will give this phone to her through Baba Itito. Si imefika? That is the protocol. Siwezi patia Pastor Wang'ombe na Baba Itito wako hapa. There is a protocol. Nayo protocol ya Mungu ndio afikiwe na ile kitu. Kwa Mungu unampea moyo. Praise the Lord. But the protocol is the priest. The protocol ni institution kama hii. Vile unapeana tunakoroga hapa. The protocol ni thanksgiving. Praise the Lord. Kwa hivyo kama we ni mtu wa kiroho, every time you give, kwa mawazo yako ondoa mchungaji. Give to God through priest. Mwathani arogocwo. Are we together? Kwa hivyo kupeana ni moyo. Hata Mswahili alisema hivyo katika Waswahili 2:3. Kupeana ni mo, giving is heart. Mwathani arogocwo. Kwa hivyo hiyo presenting katika hii madhabahu, tukiitilia maanani sana, tutakuwa kama yule mama alitoa dururu. She gave very little, but she gave from there. Na usipeana kitu ende ulalamike. No. Paulo anasema be a cheerful giver. Kuna wakati tulikuja hapa na my sister Caro. Caro ni yule tulikuwa tumetoka mahali kwa class. Tukakuta mgada mmoja hapa. Nika introduce tu kidogo na tukaachana. Yule jamaa akakuja akamwambia, hey, madam, nataka tu ninunulie chai. Praise the Lord. Unafikiria ni chai alikuwa anataka? Alikuwa kwa upungufu fulani. Naye Caro akarudi kwa mfuko akampatia kitu. Ile furaha yule jamaa alifurahi, na ni mtu mzima, niliona imetransfer ikaingia mpaka to the giver. Mwathani arogocwo. How many people remembers you because of your giving? Mwathani arogocwo. Even if we come here worship and praise and sleep down as our pastor says, without this presentation, this presenting before God, bado tutingiarite, bado tuko na upungu. Ni kuonyesha hatujakomaa kiroho. Ni kwa sababu hii giving kwa madhabahu inaonyesha your faith in God. Amen. Sawa, ni sawa tu na vile unaweza kuwa na packet mzima ya keki. Upatie mtoto wako moja. Si uko na ingine kama 10 imebakia hapa. Then umwambie mtoto nipe. Na unaona kanakataa. Hakataki kukupasulia kitu. If you are not a giver, uko katika hiyo level. Mwathani arogocwo. Mimi kama naweza ulizwa niwaulize, isipokuwa hatuna time. Hapa kuna mtu amewahi peana na akabaki hana, hiyo tunaita sacrificial giving. Inaitwa kupeana in abundance of your lack. Yaani hauna na bado ile kidogo uko nayo unapea. Kuna watu washawahi peana hivyo, naye Mungu akawafanyia miujiza. Praise the Lord. Kwa hivyo mimi nawaomba, na sometimes Mungu anaongea tu mkiona mtu akiongea. God speaks. Usikubali kuingia kwa hii madhabahu mpya. Mkono ile wakati tu tutaambiwa tuingie, let us tap this speed anointing. Na uambie Mungu vile imetendeka hapa kama ni pa, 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 pa. Kwa maisha yangu nimegojea sana. Unaingia tena ile mono. Yes, I've waited along. Now Mungu nataka vile ulifanya ikafanyika hii, na hii ni kitu ya mamilioni. Na I come before you with this presentation. Kuja na kitu mzuri. Will you do that tomorrow or the other day? Wakati tutaingia hapo, hiyo ndio itakuwa chances. Na baraka huwa zinakuja by chances. Mwathani arogocwo. Saa hii Reverend hata kuitisha kirori ya mawe. Rev, kuna mtu utaitisha mchanga tena? Sio imeondoka. Kama uli, si hata ime, sasa hata tunaweza kukupea ile imebaki. Kwa sababu sasa hatutaki mchanga. Praise the Lord. But there was a time tulikuwa tunaomba, tunalia, si unipe, si utupe roli moja. Saa hii chances imeondoka. Kama kuna baraka yako ilikuwa kwa mchanga, it is gone. Praise the Lord. Ile imebakia sasa ni kuingia kwa hii madhabahu with a presentation. Yes.
That is a special presentation offering. Tuko pamoja hapo? Ni special, yani sio ati ile utaingia nayo, itakuwa baadaye, ibada itaendelea kama kawaida na wakati wa sadaka itafi. Tuko pamoja? Hiyo sio ile ya wakati wa sadaka ama wa tithe. Hey, hey. Kama hutafanya hivyo, mimi nitafanya. Hii najua kuna watu wanaelewa vile nasema. Connect yourself with this great anointing, with this great miracle. Na uambie Mungu, nenea hiyo presentation. Wakati wowote ule tutaambiwa tutaingia kwa hiyo. Weka kitu mzuri kwa bahasha, waambie Mungu, hey, vile umefanya hii, I know you can do it.
Akaambiwa na unyamaze, usiambie watu, lakini uende utoe kile kinachohitajika kutolewa Kwa makuhani, ndio sasa ijulikane.
Makuhani. Yes. Yes.
Lakini wewe usitaje.
Go and present.
Sasa umetengewa leta.
And present before the altar. Praise the name of the Lord.
Yes.
Kwa hivyo sisi wacha tuwe watu wa kiroho, tume mwĩrĩ-inĩ kidogo. Mwathani arogocwo. Ni wakati wanaota hapa, unalala unaota mko juu. Hakuna watu wanaotaga hapa, Reverend. Kuota ni kiroho. Mwathani agocwo. Kwa hivyo sisi ni watu wa roho. Kuota ni kiroho, maono ni kiroho. Tufanye mambo kama watu wa kiroho so that we may provoke God's blessing upon our life. Mwathani agocwo. Na mimi Reverend sitaki niendelee zaidi ya hapo, but tusikubali kuingia hapa. Sijui Mungu ananisukuma hiyo kwa nini, bila kitu ya kupresent mbele za Mungu. Tuambie Mungu, hii ni matendo yako and we come before you with this presentation offering, na Mungu atatubariki sana.